Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Ligi Kuu Soka Tanzania Bara umemalizika. Simba JKT Tanzania dhidi ya Simba kule Meja Jenerali Isamuhyo. Simba amepata alama tatu na ushindi wa bao 1-0. Uchebe, umeutazama mchezo wa Simba dhidi ya JKT Tanzania. Simba anapata alama tatu nyingine. Kwako kwanza ni mchezo aina gani?
Mimi kwanza nikwambia kitu kimoja. Kama ulishaishuhudia au kutazama movie moja inaitwa Azondaman. Azondaman unaifahamu?
Unamaanisha nini?
Kuna movie moja Azondaman, maiti hadi nagoma kwenda kanisani. Wachungaji wanaenda kuombea maiti nagoma kulala. Umenielewa? Maiti imenyanyuka imekazana. Ikapigwa maombi ya moto sana. Wachungaji wakawa wanaumizwa. Hii ndio mpira wa leo.
Ukiwa unamaanisha nini Uchebe?
Kwa sababu umeona nani yule kocha wa JKT amepewa kadi ndani ya dakika ngapi?
Mapema tu.
Ndani ya dakika ngapi?
Kama dakika 20 na kitu hivi.
20 na kitu. Umeona? JKT wamepewa kadi ngapi za njano?
Yule ni mmoja wapo wa benchi la ufundi ambaye amepata
Mmoja wapo benchi ya wafundi. Mmoja wapo?
wa benchi la ufundi ndo ambaye amepata kadi nyekundu.
Sio kocha.
Sio kocha.
Tuweke sawa. Nikaona ndio hiyo Azontaman. Unalazimishwa hata ambaye uhusiki kwenye movie lazima janga likupitie. Walikuwa wanajaribu kuwatoa kisaikolojia kwamba ni namna gani Simba wanataka ubingwa. Sasa tunatazama, tumeona faulo almost kama 20 na kitu dhidi ya faulo kama 6-7 kwa wastani wangu kama sijakosea. Kama kwa namba hiyo, afu hao wana kadi 5 6 za njano. Simba ana kadi ya njano. Simba ana kadi ya njano?
Kadi ya njano kwa upande wa Simba hakuna.
Hamna. Unataka kuniambia kwamba wachezaji wa Simba ni wasafi sana kuliko JKT?
Yote unazunguka Uchebe, kipi ambacho unakimaanisha?
Ngoja, ninachokimaanisha kwamba Simba hawana mchezo wote mzuri kwenye ligi na hawana mchezo wote wa kiushindani, isipokuwa wanakuwa flushed na marefari. Waamuzi ndo wanawafanya Simba wapate matokeo, wanawatengenezea Jafet Smart.
Of course.
Umenielewa? Ndo leo mpishi wa haya matokeo ya Simba kupata alama tatu.
Mwamuzi wa leo Jafet Smart amekosea wapi Uchebe?
Ngoja nikwambie, twende taratibu. Tumeona ile kadi ya Kichuya pia na kuchukulia baadhi ya matukio ambayo nayakumbuka kwa haraka. Tukio la Kichuya kupewa kadi ya njano, mtu wa kwanza aliyetangulia kufanyiwa madhambi alikuwa mchezaji wa JKT. Alikuwa mchezaji wa JKT. Baada ya kufanyiwa madhambi mchezaji wa JKT, Kichuya alikasirika, naye ni binadamu. Kwa nini mwamuzi anamuonyesha? Mwamuzi hamna chochote kinacho. Refa anamwambia twende twende, ni fair play. Alichukia, akaenda kukaba mpira kwa mazingira ambayo sio rafiki. Japo kisheria hairuhusiwi kufanya, ukifanywa madhambi huruhusiwi kujibu nini?
Nadhani.
Madhambi. Ndicho kilichotokea kwa Kichuya mpaka anaadhibiwa kupewa kadi. Lakini alikasirishwa kulingana na maamuzi ya nani? Jafet Smart. Umenielewa? Sasa huyu Jafet Smart tunavyokuwa tunazungumza siku zote, watu wanaweza kahisi kwamba tunakuwa tunaonea Simba, tunakuwa tunakosea vibaya mno Simba. Tunazungumza uhalisia. Simba anabebwa na marefari.
Uchebe, Simba anabebwa na marefari. Umetazama mechi ya leo. Simba kiporo cha pili anashinda mfululizo.
Sio anashinda kumfululizo. Bila marefari, bila nguvu ya refari, Simba angekuwa amepata matokeo kwa mchezo wote. Tuanzie mchezo wa leo. Unajua ukishapewa kadi ya njano, mchezaji unaanza kujitoa mchezoni. Unaanza kujitoa mchezoni.
Mchezoni.
Ule ubora uliokuwa upo nao mwanzo hautafanana na ubora baada ya kupewa kadi ya njano. Maana kama ulikuwa unakaba kwa nguvu, hutatumia nguvu ile. Ukihofia muda wote naweza nikaigharimu nini timu. Na ndicho alichokifanya Jafet Smart. Tusianze kupepesa maneno. Jafet Smart ndio amekuwa mpishi wa Simba kupata matokeo kwa sababu ameshanyong'onyesha zaidi ya wachezaji 6 wa Simba wa JKT. Umenielewa? Wachezaji 6 wa JKT amewapa kadi za njano. Kadi za njano. Unategemea ubora waliokuwa nao na ubora baada ya kupewa kadi za njano utafanana? Utafanana?
Kwa ina maana mwamuzi wa leo
Amewabeba Simba. Amewabeba Simba.
Uchebe, nyie mlienda Meja Jenerali kule mliambulia kupata alama moja, lakini mnyama ameambulia kupata alama tatu.
Yes, mimi nilicheza na JKT, mpira usiokuwa na makando kando, mpira ni kitu cha wazi.
Sisi hukuona sababu ya kwamba refari mtu hata Simba wenyewe tulivyomaliza walisema Yanga amecheza chini ya kiwango. Even me nilikubali Yanga amecheza chini ya kiwango. Ule mchezo tuliocheza na JKT pale Isamuhyo tulionyesha poor performance. That's why tuliangukia kwenye matokeo ya sare.
Ina maana mnyama leo ameonyesha performance nzuri.
No, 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 no. JKT performance yake iko juu. Hebu watazame wachezaji wa Simba walikuwa wanatoa ulimi mle. Wanahema. Hawana uwezo. Ule uwanja wa JKT Isamuhyo ni mkubwa kuliko uwanja wa KMC, ni mkubwa kuliko uwanja wa Benjamin Mkapa. Unalitambua hilo? Kwa hiyo JKT wameuzoea ule uwanja, wameufanyia mazoezi pasavyo. Ndio maana wana uwezo wa kucheza na timu yoyote pale. Umenielewa? Na akapata matokeo. Sasa Jafet Smart alichokifanya leo baada ya kutambua kwamba ubora wa JKT uko sehemu gani, kaamua kuadhimisha, kuwalazimisha kutolewa nini? Kadi za njano, wacheze chini ya kiwango.
Uchebe, Kefa Kayombo mechi dhidi ya Mashujaa na refa leo Jafet Smart. Umegundua nini hapa?
Ndio wale wale ambao wanahusika kutengeneza Simba ionekane bora. Pasipo uwezekano wa marefari Simba haiwezi kuwa bora. Ndio maana tazama matukio ambayo aliyafanya Kefa Kayombo. Mimi niliwahi lia nikilalamikia ndevu zangu sije zikatoka kwa maamuzi mabovu ya Kefa Kayombo. Mnakumbuka? Alitoa penalty za kijinga sana. Alitoa maamuzi ya kijinga sana. Na mimi nikawa mtu wa kwanza kumwataki. Na nikasema yule ni mcheza, ni refari kutoka Mbeya. Bado kwenye mpira hajui. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Uhalisia uko wazi. Haya, mtazame amekuja kuchezesha game ya na Mashujaa hapa. Kaboronga ovyo ovyo. Ovyo ovyo.
Uchebe
Mtazame Jafet Smart. Amechezesha game Lindi, katoa kadi nyekundu. Na kadi ile nyekundu kwa Derrick Mkombozi, bodi ya ligi na TFF wakaja akaitengua. Si sahihi. Baada ya wadau kulalamikia. Huyo huyo bado alitoa penalty tatu pale JKT, pale Lindi na Namungo. Unakumbuka?
Nakumbuka
Haijatosha. Huyo huyo Jafet Smart alikuja kuchezesha mchezo pale hapa Dar es Salaam dhidi ya Coastal Union.
dhidi ya Coastal.
Mchezo ukaisha 2-2. Coastal Union anaenda kushambulia kutafuta goli la tatu. Jafet Smart kamaliza mpira.
Uchebe,
Leo hii tena anakuja kwa flash, kwa nyima haki ya msingi ya kupata alama tatu dhidi ya JKT.
JKT wamenyimwa haki yao leo.
Yes. Yes.
Uchebe, mbio za ligi kuu soka Tanzania bara mapema Young Africans wametoa barua na kusema kwamba hawachezi mechi ya dabi ya Kariakoo baada ya kurudishwa kasi kwenda kwa TFF.
Yeah.
Timu yako ya wananchi Young Africans bado dabi ina kipengele
Yes, kwa sababu sisi tulishasema maandalizi ya mechi ya mchezo nambari 188 ambao ulikuwa tarehe 8, 184 isole 184 ambao ulikuwa tarehe 8 mwezi wa 3 2025.
184.
Sisi ndio tulikuwa wenyeji na tuliandaa ile mechi kwa gharama kubwa. Mimi kwanza kwa maamuzi haya naendelea kuipongeza viongozi wangu wa klabu ya Yanga. Wanafanya maamuzi ambayo wana Yanga tunafurahishwa nayo. Ndio maana tulisema Engineer S na bodi yako, endapo mkikubali mchezo huu siku hiyo hiyo, siku msiwepo kwenye uongozi.
Hiyo hiyo mlimpa hiyo onyo.
Tulishamwambia na tunarudia tena na tunasema tena, hatuhitaji maamuzi ya kitoto, tunahitaji maamuzi ya kiutuzima. Viongozi wa Yanga wakiongozwa na Engineer S ni sehemu ya klabu. Wenye klabu ni wanachama na mashabiki. Wenye klabu ni wanachama na mashabiki. Sisi ndio tunaiendesha klabu. Sisi ndio wenye mamlaka na klabu. Sisi ndio wenye uchungu na klabu yetu. Tuko tayari kwenda kushiriki championship.
Mpo?
Tupo tayari kwenda kushiriki championship, lakini hatuko tayari kurudiana na mchezo huo nambari 184 ambao uliahirishwa tarehe 8.
Lakini
Hiyo dabi sisi hatuitambui kwa sababu Simba alitumia daraja ya kutetea kusema kwamba amezuiliwa kufanya mazoezi yake ya mwisho, eti kuna mabaunsa wa Yanga walikuwepo pale. Ile ni sababu ambayo ilitumika Simba kukwepa kichapo cha 5 mfululizo. Nani ambaye alikuwa hajui kwamba Simba alikuwa na majeruhi ya Pilipili Kamara? Nani ambaye alikuwa hajui Simba ilikuwa na majeruhi ya Shomari Kapombe? Nani ambaye alikuwa hajui Simba ilikuwa na majeruhi ya Shemaron Fondo? Walikuwa wanakwepa kichapo cha 5 mfululizo. Sasa ndio maana sisi tunataka tuambie, kwa sababu Simba kusoma hawajui, na wachambuzi wengi wa Tanzania waliopo kusoma pia ni tatizo. Bila C3 huwezi kuzungumza mpira.
Uchebe Uchebe
Bila C3 huwezi kuzungumza mpira. Ngoja niichambue barua ya FIFA ya CAS. Imesema hivi, Kwa kuwa hatuna nakala iliyoambatanishwa kwenye malalamiko yenu au kwenye barua yenu ya kudai haki yenu ya mchezo huo, hatuna haki ya kutengua au kuipangia bodi ya ligi au TFF. Umenielewa? Mchezo nambari 184 tarehe au kuto kuchezwa, kwa kuwa hakuna nakala ya hukumu wala nakala ya nini ya rufaa. Kwa hiyo rudi TFF, mkipata hizo nakala ndo mnaruhusiwa kurudi. Sasa kwa kuwa wachambuzi wa nchi hii, mashabiki wa Simba nchi hii, Kiingereza kwao ni ngumu. Kiingereza huwezi kupata division, huwezi kupata alama C kama ukijui. Umenielewa? Kuitafuta C ya English ni kazi. Kwa hiyo unavyochambua mpira lazima uwe na C.
Uchebe, watu wanajiuliza hii dabi ya Kariakoo endapo Young Africans watagoma, bingwa msimu huu atakuwa atachambuliwaje kwa namna ambavyo watu wanamtaka bingwa msimu huu?
Kwani naomba nikuulize Bwana Ramadhan Sindano, hujawahi ona kwamba mchezo hujachezwa na timu inapewa alama tatu? Al Ahly na Zamalek imekuwaje kule Misri?
Zamalek alipewa alama tatu.
Umenielewa? Mchezo ulichezwa.
Mchezo kucheza.
Sisi kwa nini tusipewe alama tatu?
Mnataka alama tatu.
Yes. Ngoja nikuulize swali. Nakuuliza swali. Na tunaenda kwenye vipengele ambavyo vipo wazi. Kama mchezo tarehe 8, taarifa ya kwanza asubuhi tunaanza kwenye mitandao ya kuahirishwa mchezo ilitolewa na nani?
Simba.
Simba, ambapo alisema asileti timu mpaka haki yake apate na hata shiriki mchezo wote wa ligi kuu.
Of course.
Mnakumbuka?
Sahihi.
Tunakuja. Bodi ya ligi asubuhi ilisemaje saa 4? Taarifa yao iko pale pale, endelee kununua tiketi.
Walisema dabi ipo pale pale.
Sisi wadau tukanunua tiketi. Mpaka saa 7, saa 8 tunanunua tiketi. Saa 8 kama na dakika zake, bodi ya ligi ndo anarudi kutoa taarifa kwamba mchezo huu umefanyaje? Umeahirishwa. Vipengele walivyoviainisha mle ni vinne. Simba kutoa taarifa kwa mwenyeji uwanja, mwenyeji wa timu wa mchezo. Simba kutoa taarifa kwa match commission. Simba kutoa taarifa, umenielewa, kwa meneja uwanja. Simba pia kipengele cha 4 ambacho walikiweka, wametambua baadhi ya sura za mabouncer wa Yanga. Naomba nikuulize na bodi ya ligi na TFF wanijibu. Mabouncer wa Yanga wamesajiliwa kwa wafanyakazi wa kwenye klabu?
Uchebe, tutaongea mengi mimi na wewe. Nitakutafuta kwa namna ambavyo hili swala tutaendelea kulidiscuss. Kwa leo tumezungumza mengi sana Uchebe. Shukrani sana kwa time yako.
Naomba nimalizie kwa kusema siku zote anayepigania mafanikio ni mwanaume, mwanamke anaunga juhudi.
Unamaanisha nini?
Ngoja, siku zote anayepigania mafanikio ni mwanaume, mwanamke anaunga nini? Juhudi. Kwa hiyo ujue kwenye ligi yetu mwanaume ni Yanga, mwanamke ni nani?
Shukrani Uchebe.
Mmenielewa?